Huwa inazingatia idadi ya wanafunzi.
Wakazi wa Ndhiwa na Dipu, wadi ya Witu, kaunti ya Lamu wanalalamikia tishio la kufurushwa kutoka makazi yao na mtu mmoja anayedai umiliki wa ardhi wanamoishi. Kwa mujibu wa wakazi hao, wamemiliki ardhi hiyo kwa zaidi ya ekari 20 tangu kuzaliwa kwao na wametamaushwa na madai ya Hassan Albeiti anayedai umiliki wa ardhi hiyo. Wakazi hao pia wamelalamikia kuwa hawajapata usaidizi wowote wa kutatua utata wa umiliki wa kipande hicho cha ardhi kilicho na kuwasilisha malalamishi yao kwa serikali ya kaunti ya Lamu. Wakazi hao sasa wanazitaka idara husika na serikali kuu kuingilia kati na kufanya uchunguzi dhidi ya umiliki wa ardhi hiyo, huku wakipendekeza serikali kuwapa vyeti vya kumiliki ardhi kama suluhu ya kudumu kwa utata wa umiliki wa ardhi eneo hilo.
Leo hapo mahali tumekwisha kuzaa, watoto wamezaa. Hivi saa hii mimi Faraji Bakari Buko naitwa baba mkubwa, nimezaa vizazi vine. Itakuwa pale mtu aje alete title deed yake aseme kwa kuwa hapo hapo mahali Hindiwa ni yake, ni ya kwake saa ngapi? Kwa hivyo umma huu wote ni Wahindiwa, tumezaa, tuna watoto, tuna ng'ombe zetu, kila kitu ka hapa kiko.
Watoto wetu sisi sasa ni watoto wetu watakwenda makazi, watapata makazi wapi? Shida za ardhi kila siku Lamu County, matatizo makubwa ni ya ardhi. Donda sugu kubwa la Lamu County ni ardhi. Kwa hivyo twaomba kama county governor, kama county itwaje national government ituangalie na sisi.
Tumeandika kila mahali, lakini bado tunaona ni kama imenyamaziwa. Serikali imekaa kimya kama mawe. Sasa tumechoka na mabwenyenye haya, tumechoka.
Hatujakuja kupimiwa, hizi ardhi zetu hazipimwi, zimekaa kama black market. Mabwenyenye ndo anazifanya ndo kitega uchumi. Leo auziwe huyu, kesho aje tena huyu huyu amwambie bana hii huyu atatoa pesa fulani tena iuziwe tena, kwa sababu haina title, inazungushwa recycle. Sasa hizi ploti zetu zimefanywa ndo za recycle, zinauziwa kila mtu, mara makesi kila siku haziishi kesi.
Wakazi wa Kalaule, eneo bunge la Galole katika kaunti ya Tana River, wamelalamikia kuhangaishwa na kanisa.